Chambuzi hizo zinahusu mianya ya rushwa katika utolewaji wa kadi za kliniki za wajawazito katika zahanati ya Kidebia iliyoko katika halmashauri ya wilaya ya Gairo, pamoja na uchambuzi mwingine ambao ulihusisha rasilimali za halmashauri ya wilaya ya Morogoro. Katika chambuzi hizi tulizozifanya, yafuatayo yalibainika. Moja, katika uchambuzi wa kwanza ambao ni uchambuzi wa mfumo katika ufuatiliaji uuzaji wa kadi za kliniki katika zahanati Kidebia halmashauri ya Gairo, kilichobainika: moja, zahanati kutokuwa na kumbukumbu za kadi za kliniki zinazotolewa. Mbili, kutokuwepo kwa tangazo linaloonyesha uwepo wa kadi pale kliniki. Tatu, wajawazito, ilibainika wajawazito wananunua kadi, yani wanauziwa zile kadi kwa shilingi 1000, kati ya shilingi 1000 hadi 10,000. Na hii sio katika zahanati hii peke yake, na kuna baadhi ya zahanati zingine. Kwa hiyo hatua iliyochukuliwa, elimu ilitolewa kwanza kwa watumishi wa zahanati husika kuhusiana na taratibu, kanuni na miongozo ya serikali kuhusiana na kuhudumia mama wajawazito na wagonjwa wengine wote, maana kuna huduma ambazo zinatolewa bure kama kwa mama na watoto. Kwa hiyo elimu ilitolewa ili kwanza, kabla haijachukuliwa hatua ya kisheria dhidi yao, waelimishwe, wajue, na pindi itapokuwa inachukuliwa hatua ijulikane wazi kwamba walikuwa wanajua wanachokifanya. Kwa hiyo tumetoa elimu.
Kumbe hata sio.